Wakati ambapo nakueleza kwenye kipindi cha Good Morning Africa, simama na kituo kufikia malengo yake ya uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kupitia njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 0124508521 7800, till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Ukiweka pale hashtag tu the heartbeat of Africa, haujekosea. Tuko vizuri tu, tunasonga vizuri, na hatua hii inanipatia fursa nzuri ya kuweza kuzamia masuala ya chemsha bongo. Chemsha bongo. Asubuhi ya namna hii unachemsha bongo vipi? Ya unaweza kuwa unajiuliza kwani leo tunachemsha bongo vipi? Chemsha bongo. Sehemu ya chemsha bongo inakuja na kuchemsha. Yaani kama kiamsha hamu, unaamka asubuhi unaamka unapata kiamsha kinywa, ya chemsha bongo. Sasa wakati ambapo chemsha bongo inakuja kupatia kiamsha. Mawazo yako yanaanza kama na kutizi kidogo ili iweze kukaa vizuri. Ya na ukajiita kama mkutano fulani. Na unajua wakati mwingine unajiita kama mkutano, unajiuliza maswali. Na wakujibu hayo maswali ni wewe mwenyewe, kwa sababu maisha, wewe ndio manager wa maisha yako, hamna mtu mwingine. Wewe ndio daktari wa mwili wako. Mwili wewe unazungumza, unakueleza bana, hapa sijisikii vizuri, hapa nasikia nimechoka, hapa mwili unazungumza. Ni watu huwa wa respond. Mwili ni daktari wa kwanza. Watu huwa wa respond kwa mwili. Ni kitu ya kawaida tu. Hamna kitu cha kawaida. Mwili huwa unazungumza, tena unazungumza kwa kinywa kirefu sana. Maumivu ni sehemu ya kukua. Chemsha bongo. Maumivu ni sehemu ya kukua. Maumivu ni sehemu ya kukua, msikilizaji. Unapofuatilia ndoto yako, kuna wakati utapitia maumivu ambayo kwa haraka sana akili yako itakwambia kuwa njia rahisi zaidi ya kuepuka ni kuacha unachokifanya. Mimi nimejipata hapo mara mingi sana. Maumivu ni sehemu ya kukua. Unapofuatilia ndoto yako, iwe ni kubwa au ndogo, kuna wakati kuna wale waliofanikiwa ukikaa na wao wakuzungumzie, kuna kastori moja kakuumiza kako nyuma ya hiyo ufanisi, kanaumiza, kaliwatoa machozi, kaliwasikitisha, kaliwafanya wakajiita kamkutano, wakajifungia ndani, wakalia, wakapanguza na hata machozi na makamasi. Kuna kastori fulani kakuumiza. Unapofuatilia ndoto yako, kuna wakati utapitia maumivu ambayo kwa haraka sana akili yako itakwambia kwa njia rahisi zaidi kuyaepuka ni kuacha unachokifanya. Hata hivyo, imedhibitika kuwa kila maumivu unayokutana nayo kwenye maisha na mchakato wa kupambania malengo yako yana faida ndani yake. Yana faida. Maumivu ni njia ya kukuonyesha kuwa unakaribia kuvuka kiwango cha kawaida. Maumivu. Wakati ambapo unaona vitu vinaenda vile havistahili kwenda, wakati ambapo unadhalalishwa na kudharauliwa, wakati ambapo masimango yanakuwa ni mengi, wakati ambapo vikao vinakaliwa kuzungumza tu ni wewe, fahamu kwamba uko karibu kuvuka kiwango cha kawaida. Ukiongea na wakimbiaji, wanariadha, ukizungumza na wanariadha, mimi nimefanya kuishi katika mazingira ya kuwaona wanariadha wanavyokimbia. Wanaamka asubuhi na mapema kukimbia, kufanya mazoezi. Ukiwauliza wanariadha watakuambia, mimi hata sikuwa kuwauliza, ni kuona tu na macho. Nimeshuhudia. Wanaamka asubuhi na mapema, wanaanza kukimbia.
Ukiwauliza watakuambia kuwa wanaposikia maumivu makali ndipo wanatakiwa kujisalimisha. Nimefanya siku moja kukimbia, nilikuwa mwanariadha mzuri sana kwa mita 800. Nimefanya wakati mmoja kukimbia mita 10,000 katika jiji la Nairobi, wakati ambapo kumekuwa na Nairobi Marathon, Standard Chartered Marathon. Nikakimbia kilomita 10 nikazimaliza. Kuenda kumaliza ndio nikajua kweli hapa kuna kazi. Kuna walioachia barabarani, lakini nilijikamua mimi kukimbia mita zile nikamaliza. Baada ya kumaliza, ilinichukua muda hata wakati ambapo unaenda maliatoni, kwenda maliatoni kujisaidia, ukifika maliotoni hata huwezi kuchechemea inavyohitajika, kwa sababu ile misuli inakukataza. Inakukataza. Umeifanyisha kazi ambayo haijazoea kufanya. Na hayo ndio maisha ya wanariadha wengi. Wanakimbia kufanya mazoezi kila siku. Wanajinyima kukula vyakula ambao wengine wangekula, wanakula wakipata miili yao uzito wa mwili. Wanajinyima, wengine wanajiingiza kwenye ice cream katika wakati mwaka huu unapoanza, Faith Kipyegon aliingiza mwili wake kwenye pipa la barafu. Kumbe alikuwa anajiandaa kwenda kukimbia, kupunguza ile kasi ya maili kadhaa ifikie viwango ambavyo alikuwa anahitajika. Ushindi unapatikana kwenye mazoezi. Ushindi haupatikani kwenye stage ambazo watu wanataka kuwa kwenye mazulia makubwa. Kwenye maandalizi. Kipindi, kwa mfano kipindi hiki ambacho nakuletea sasa hivi cha Chemsha Bongo, hakija kuja tu kwa sababu sasa nimefungua microphone na kilete, hapana. Nimekifanyia maandalizi. Nimejiandaa kwa sababu ya kipindi hiki. Na kitanichukua muda wa dakika labda chini ya dakika 10. Lakini maandalizi yamekuwa ni kwa muda mrefu, kuandika na kufikiria na kuwaza nitaweza kuwasilisha vipi ni swala lingine tena. Maumivu ni njia ya kukuonyesha kuwa unakaribia kuvuka kiwango. Kuna watu maumivu yamewasomba sana kwenye ndoa. Kuna watu maumivu yamewasomba kwenye karia zao, kwenye kazi. Watu wengine maumivu kwenye masomo, kwenye taaluma. Maumivu sio maumivu ambayo ni ya kawaida. Wengine wamekata tamaa, wakaacha shule. Walisema, bwana, wazazi wangu wameshinda kunilipia karo, sasa mimi naendelea kusoma nini? Siwezi endelea kurepeat, maana ya kurepeat imekataa. Wakaamua kuacha. Lakini kule kuacha majuto yanakuja. Kuna wengine wameacha ndoa zao, wamesema mimi siendelei na ndoa hii, imefika mwisho. Maumivu ni njia ya kukuonyesha kuwa unakaribia kuvuka kiwango na sio kiwango cha kawaida. Maumivu. Ukiongea na wanariadha watakueleza maumivu. Wakati ambapo wanaposikia maumivu makali ndipo wanatakiwa kujilazimisha kuongeza bidii. Wakati ambapo unahisi maumivu makali, hapo ndipo unahitaji kuongeza bidii ya mchwa. Kipindi fulani napitia maumivu, nikasikia kwamba mwisho huu. Lakini Mungu akaniambia, unataka nikupatie ukuu na unaogopa haya, lazima upite hapo. Mungu. Lakini anazungumza. Sisi ndio hatuna uwezo wa kumsikia anavyosema. Lakini yeye ana shida ya kuzungumza. Kuongeza bidii, akina mama watakuambia kuwa wanaposikia uchungu wakati wa ujauzito ndipo wanapotakiwa kuongeza ujasiri na kusukuma ili wapate mtoto waliyekuwa wanamtarajia kwa muda mrefu. Watakwambia, watakueleza wanaposikia uchungu wakati wa ujauzito ndipo wanapotakiwa kuongeza ujasiri wa kusukuma. Jambo moja unalotakiwa kulifahamu ni kuwa kwenye maisha wanaoshinda na kufanikiwa sio wenye nguvu.
Sijui kama mtu mmoja atanielewa leo hii kupitia Chemsha Bongo. Haya maisha tunayoishi, wanaoshinda na kufanikiwa sio wenye nguvu, sio wenye akili au wenye uwezo mkubwa. Sijui kama naeleweka. Na maandiko yamezungumza. Jambo moja unalotakiwa kulifahamu, na iwapo unaweza kosa kuelewa vitu vyote ambavyo nimezungumza kwenye maisha, wanaoshinda na kufanikiwa sio wenye nguvu wala akili au wenye uwezo mkubwa, bali nyongeza za ziada katika hayo ni kuwa na uwezo wa kuvumilia hadi mwisho. Mtu anayevumilia hadi mwisho. Uwezo wako wa kuwa na ujasiri. Nakumbuka mama yangu mzazi, Mungu akailaze mahala pema. Ndio wakati mwingine maneno mengine nikipata naandika kipindi na namtaja kwa sababu alikuwa ni sehemu ya kunikuza, alikuwa ni sehemu ya kunieleza. Kuna kipindi fulani alinieleza unahitaji ujasiri. Kwa tumeenda amenialika, amenipigia simu, najua rafiki yetu Nancy amefariki dunia. Sasa utaomba ruhusa kazini uje kwenye mazishi. Mimi nikabaki nikaomba ruhusa nikaelekea kwenye mazishi. Mwanawe wa kiume Michael alipozungumza hakuonyesha dalili kwamba amefiwa na mama. Alipanga mambo ya mama yake kama mtu ambaye hajapitia tatizo kubwa la kama la kufiwa na mama mzazi. Kawa nimeketi na mama yangu pale na fuatilia mazishi, kaisha, tukamaliza, tukaondoka pale, tukachukua pale, kulikuwa na miche pale ambayo tulibaki tumesema tutapanda huu mche kwa sababu ya ukumbusho wa Nancy, kwa sababu alikuwa ni rafiki wa karibu wa mama na tulikuwa tunampenda sana. Kenda tukapanda ule mche, sasa hivi umekuwa ni miti, tukapanda. Na hapo katika kule kupanda akanieleza, ninahitaji uweze kuwa na ujasiri, usiwahi niaibisha. Kamweleza kwa nini. Umeona vile Michael amesimamia mambo ya mama yake. Ai mama, haya ni gani tena? Ilipita miaka kadhaa kabla yeye hajaitikia wito. Yale maneno yalinirudia rudia, yalinipa ujasiri wa kusimama na kutokumwaibisha. Ujasiri wa kuendelea katika maumivu, kwa sababu unaamini kuwa gharama ya maumivu unayopitia ni ndogo sana ukilinganisha na faida utakayopata baada ya kushinda. Ujasiri na subira katikati ya maumivu. Kumbuka, hakuna anayeshinda kwa kukata tamaa kwa sababu ya maumivu anayopitia. Kama unataka kushinda, ni lazima uwe ngangari kwa muda mrefu zaidi ya muda ambao maumivu yako yatadumu. Na hiyo ndio sehemu ya Chemsha Bongo.